Wao na vitu vyao. Tukiachana taarifa hiyo, wakulima 2000 katika wilaya ya Kiteto wamemwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kuingilia kati mgogoro wa ardhi kati yao na hifadhi ya Makame WMA inayodaiwa kupora maeneo yao waliokuwa wakitumia kwa zaidi ya miaka 15. Hii ni ripoti ya mwenzangu Mohamed Chumvi, askari wa Mwamvuli, ikisimulia zaidi.
Zungumza na EATV, baadhi ya wakulima wa kijiji cha Ngabolo wilayani Kiteto mkoani Manyara wamemwomba Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kuingilia kati mgogoro huu uliodumu kwa muda mrefu bila ufumbuzi.
Tumepewa kihalali na tuna hati kamili na viongozi waliotangulia. Sasa hatuelewi huu mgogoro unatoka wapi, kwa sababu mashamba haya tumemiliki miaka 20 na wengine miaka 15 20 bila tatizo lolote. Na WMA sio kwamba wako mbali, wako kila siku wanapita, tunaendelea na shughuli zetu. Mashamba yanaendelea kukauka, wakulima tunachelewa kulima, na zaidi ya wakulima 2000 tumeathirika.
WMA walikuwepo, tunafyeka walikuwepo, tunalima walikuwepo, na wao wakachangia kutusaidia kulinda mashamba yale, kitu ambacho sasa hivi sitomfahamu. Sasa inakuwaje wao sasa ndio wanakuwa na miliki ya kutuzuia sisi na kutunyang'anya mashamba yetu?
Kwa sasa mgogoro huu wa ardhi hapa Kiteto una athari gani?
Kama huyu anataka huu muda uendelee tu kutuambia hamna, mnipe muda, tunamuomba Mheshimiwa Rais atupatie mtu mwingine ambaye labda atakuja kutusaidia kwa kipindi hiki, angalau tukimbilia hata kulima mahali zetu.
Wakusanya wakulima sio zaidi ya 160 ambao wako ndani ya chama na zaidi, ambao wakulima wote hawa tunawapa elimu juu ya faida za mazao na kilimo kwa ujumla. Lakini sasa hii elimu haiwasaidii kwa sababu hawawezi kulima.
Meneja wa hifadhi ya jamii WMA ameeleza mwanzo wa uvamizi wa eneo hilo, huku mkuu wa wilaya ya Kiteto Remedius Mwema akiomba wakulima muda wa kushughulikia mgogoro huo.
Sisi kwa taarifa zetu, eneo lile limevamiwa 2013. Sisi tukagundua kwamba watu wameingia kwenye maeneo ya hifadhi yaliyotengwa kwa ajili ya shughuli za hifadhi, tukaanza kufanya doria 2014.
Nikivunja sheria nawajibika mimi mkuu wa wilaya. Na mkuu wa wilaya ndio kiongozi wa wilaya. Kiongozi wa wilaya ni kimbilio la watu wanaoongoza ndani ya wilaya. Ndio rufaa ya watu wote ndani ya wilaya. Watu walipata maeneo kutoka kwenye serikali za vijiji na wenye viti wa vijiji wakati huo wapo. Nyaraka zipo, wanatuambia ni kweli, tutaangalia. Kwa hiyo tulikuwa tuna mchakato wa kuendelea kupitia hiyo kitu na timu yangu.
Nikiripotia EATV kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi, askari wa Mwamvuli wa EATV.
Naam, katika kuangazia migogoro ambayo pengine imekuwa ikiripotiwa kutoka Kiteto Manyara, muda huu tunaungana na Mohamed Chumvi kupata uchache kuhusu hilo. Chumvi, tumeshuhudia maeneo mbalimbali wakiwa na mbinu mpya pengine kuwaweka kwa pamoja watu ambao wana migogoro na kutafuta njia mahususi kutatua. Kwa Kiteto pengine viongozi na mamlaka wanatumia njia gani kupunguza hii migogoro ya ardhi?
Kisa ni kwamba hivi sasa viongozi njia pekee wanaitumia sasa hivi ni kukutana na wananchi, hasa wakulima na wafugaji kwa wakati mmoja, na kuzungumza nao juu ya hicho ambacho kinaitwa ni utatuzi wa migogoro. Lakini wakati haya yote yanaendelea, ni kama vile kasi ile ya utatuzi wa migogoro haifanyiki kama jinsi wananchi wenyewe wanavyotaka. Na hii unaweza ukaiona wapi kisa? Unaweza ukaiona pale ambapo unaweza ukaona wananchi wenyewe hawaridhishwi na wamekuwa wakisema sema kwamba hapo umemsikia mwananchi anasema kwamba Pangneo anatamani kuona rais akiingilia kati, lakini kwa nini rais aingilie kati wakati hapa kuna mwakilishi wa rais? Sasa hapa ni moja kati ya vile ambavyo yawezekana wananchi wenyewe hawaridhishwi, lakini zaidi tu ni kwamba wakati haya yanafanyika katika eneo hilo la Ngabolo, kuna tukio ambalo limetokea la wananchi kupora silaha kwa hao mamlaka ya hifadhi na kujeruhi. Hivi ninavyozungumza ni kwamba mtu mmoja amejeruhiwa, na huyu ni mtu ambaye kazi yake ni kulinda hifadhi isiharibiwe, isihujumiwe. Lakini wananchi imefika mahali wakafanya maamuzi haya kumpiga. Amelazwa katika hospitali ya wilaya ya Kiteto na wakampora hata na silaha. Jana jeshi la polisi limefanya kazi kubwa, na kwa mujibu wa uongozi wa polisi wamesema kwamba tayari ile silaha wameshaichukua, lakini nadhani taratibu za kisheria zinaendelea.
Mpango ni upi katika maeneo ambayo kuna migogoro hiyo kati ya wakulima na wafugaji? Mfugaji akitaka kupata malisho, mkulima akitaka kulima kwenye ardhi hiyo hiyo. Morogoro, utatuzi mmojawapo ambao ulifanyika ni kuwapa elimu wafugaji kuanza kulima maeneo yao ya malisho. Pengine kwa Kiteto kuna baadhi ya maeneo mipango kama hiyo imeanza kutekelezwa.
Kisa ni kwamba kila kukicha kwa viongozi wa hapa Kiteto wamekuwa wakisema wako kwenye michakato ya kuhakikisha kwamba wanatengeneza mipango ya matumizi bora ya ardhi, kuwafanya wakulima na wafugaji kila mmoja aheshimu eneo lake kwa ajili ya kujipatia kipato. Lakini haya ni kama vile yamekuwa yakizungumzwa ili wananchi kwa maana ya pande zote hizo ziweze kushughulikia. Lakini kwa nini hali hii inaendelea kujitokeza ili hali kuna hiyo mipango? Ni vitu ambavyo we mwenyewe unaweza ukapata tu jibu kwamba kama kuna hiyo mipango inafanyika, mbona migogoro inaendelea kutokea? Kama kuna maelekezo ya serikali, mbona migogoro hii inaendelea kutokea? Sasa nini kifanyike? Ni hapa mimi na wewe tuna jukumu la kuhakikisha kwamba tunaripoti hizi taarifa ili mamlaka ziendelee kufuatilia na kutoa elimu ili mwisho wa siku wananchi wabaki kuwa salama.
Kwenye kipindi kama hiki ndio mwanzo wa kuanza kilimo na mambo mengine kama hayo. Pengine kasi ya kuongezeka kwa migogoro huwa inategemea kipindi na kipindi, au ni katika msimu wote wa mwaka huwa kuna migogoro kama hii inaripotiwa?
Kisa ni kuambia kitu kimoja tu. Kwa hapa Kiteto hiki ndio kipindi cha migogoro ya ardhi, na hii inatokea kutokana na kwamba wakulima wanahitaji kufanya shughuli hizi kwa ajili ya kilimo, lakini pia wafugaji nao wanatamani kuona au kuwa na haya maeneo kwa ajili ya kufuga. Lakini mwezi wa 6, mwezi wa 7, wa 8 huwezi kusikia kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo kama unataka kuifahamu Kiteto sawa sawa, kama iko salama, njoo kipindi hiki cha kilimo, utaweza kujua kwamba nani anatimiza wajibu wake na nani hatimizi wajibu wake.
Tukushukuru sana Mohamed Chumvi, asante kwa ufafanuzi, tukutakie wakati mwema.
Kisa mimi nikushukuru sana na kazi iendelee.
Asante.